Katika kuhakikisha wanawake mkoa wa Ruvuma wanaondokana na suala la utegemezi, leo wanawake hao wamepata mafunzo ya ujasiriamali ambayo yatasaidia kutengeneza fursa mbalimbali za kujipatia kipato ambacho kitasaidia kumudu gharama za maisha ya kila siku ya nyumbani bila kumtegemea mtu. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Mafunzo hayo kwa wanawake wa mkoa wa Ruvuma ambaye yaliandaliwa na mbunge viti maalum mkoa huo Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, mafunzo ambayo yalihusisha madiwani wanawake wa mkoa huo yamelenga kuhakikisha na mkomboa mwanamke wa mkoa wa Ruvuma kwa kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za kilimo, ufugaji, uongozi pamoja na utunzaji wa mazingira. Na katika utunzaji wa mazingira, Mheshimiwa mbunge ametoa majiko 3,000 yanayotumia nishati ya gesi yenye thamani ya shilingi milioni 120 kwa wanawake wa mkoa huo.
Hawa wanawake wana uhitaji mkubwa sana, hasa wanawake wetu walioko kule chini, lakini hajui aanzie wapi. Lakini mafunzo haya ya ufugaji wa kuku wa kienyeji kitaalamu yatawafungulia njia ya kuweza kuenda kufanya vizuri na kukua kiuchumi. Badala ya kufuga kuku kienyeji na kufuga kuku kwa mazoea, basi waende wakafuge kwa tija ambayo watakapokuwa wamezalisha, maana yake watakwenda kuwasaidia na wale wanawake wa kwenye makata, kwenye matawi na wengine kwenye vijiji na kwenye vitongoji. Mimi ni mdau mkubwa sana wa mambo ya kilimo. Nilidhani Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa siku hii ya leo wanawake wenzangu hawa viongozi wapate mafunzo ya kilimo chenye tija. Tumekuwa tukilima kiholela holela tu, kama ni mbaazi utalima holela holela.
Awali mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge akifungua mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake wa mkoa huo amesema wanawake ni jeshi kubwa katika familia, hivyo amewataka wanawake hao kuhakikisha wanasimamia vyema suala la lishe katika nyumba zao ili familia zao ziweze kuwa na afya bora.
Tunaposema wanawake ni jeshi kubwa la kukata na nyuklia, nyinyi ndiyo kiini cha usimamizi na uimara wa familia ikiwemo kwenye lishe. Ninajua mtekelezaji, msimamizi halisi wa kuhakikisha hiyo lishe bora inapatikana ni hili jeshi kubwa, kina mama.
Na baadhi ya wanawake ambao wameshiriki mafunzo wameshukuru kupata mafunzo ya ujasiriamali na wameahidi kufanya kazi mafunzo waliyopata, na wao wamesema watatumia elimu hiyo kuwaelimisha wanawake wengine ambao hawajapata mafunzo hayo.
Kwa kweli ambaye hajasikia leo, sidhani kama atasikia tena siku nyingine, kwa sababu wameweza kutufafanulia vizuri zaidi, lakini pia kutufundisha maana halisi ya nini maana ya uongozi.
Kilimo tumeupokea mradi huu wa kilimo wa alizeti, soya. Pia alichotuelekeza ndipo kilichopo katika mkoa wa Ruvuma. Mahindi tunalima ya uziki, biashara ni ngumu. Sasa na sisi tunapokea mradi huu ambao tuletea, tutakuwa bega kwa bega, tutapokea mbegu, tutalima alizeti, tutalima soya na mbegu zingine zitazofika tutazitumia mbegu mbadala. Na
Jumla mafunzo ya leo mimi binafsi nimeyafurahia sana, hususan kwa zao la biashara la alizeti. Nikiangalia kwa upande wa mahindi sasa hivi, manake soko lake kwanza linasumbua sana, tofauti na soko la mafuta ya alizeti. Kwa hiyo ni bora au ni vema zaidi wananchi kwa sasa hivi wajikite hasa kwenye mazao haya madogo madogo, hususan alizeti, ufuta, ni mazao ambayo yanamtoa mwananchi.